For 3 months after he was born.
By faith Moses' parents hid him for 3 months after he was born. Kwa imani wazazi wa Musa walimficha. Ukiwa tulisema ukiwa na imani utaona kitu ni kizuri na utafanya nini? Utaficha, maana kizuri kinafichwa. So by faith wazazi wa Musa walimficha. So faith inafanya unaficha. Ukiona naficha ni imani niko nayo. So siwezi kuiacha tu, lazima nifiche. So walikuwa na imani wakamficha miezi ngapi? 3. So imani yao kulingana na hapo, walikuwa na imani ya hiyo ya kumficha kwa miezi 3. Miezi 3 ilipoisha, imani iliisha hapo. Maana walimficha kwa muda wa miezi ngapi? 3. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anashindwa hapo, endelea. Baada ya kumficha miezi 3.
Because they saw he was no ordinary child, and they were not afraid of the king's edict.
Kwa hivyo ukiwa na imani utaona. Imani iko na jicho la kuona, lakini wengine hawakuwa na imani, hawakuwa na macho ya kuona. So by faith they saw. They saw by faith. Hallelujah. Ile tunasemanga mtu anasema acha tusome kwa imani. Kwa imani. Sasa hawa waliona kwa imani ya kwamba huyu mtoto si wa kawaida. Kwa vile huyu mtoto sio wa kawaida, tutamficha. So by faith wakaona hata kama mfalme ametoa edict, ametoa decree. Faith, ukiwa na imani, hata mfalme akitoa decree, hauonagi ile decree ikitimia kwako. Decree ni kitu ambacho ni neno ambalo limenenwa na mfalme na haliwezi likabadilika. Haliwezi kugeuzwa. Kama amesema mtauliwa, mtauliwa. Lakini hawa wakiwa na imani waliona hiyo decree yake ni bure. Kiswahili nasemaje? Kilicho tofauti. So imani inakupa macho ya kuona kitu tofauti na vile ambavyo watu wengine wanaona. Anaona tofauti na wengine. Hawa wengine wakiona kushindwa, yeye anaona kushinda. Hawa wengine wakiona kuuawa, yeye anaona kuishi. Hawa wengine wakiona kwamba watoto wao watapotea, hawa wanaona wao hatapotea. Hawa wengine wakiona watoto wao ni wabaya, hawa wanaona wao ni wazuri. Hawa wengine wakiona kwamba wameisha, hawa wanaona wanaendelea. Hawa wakiona biashara yao inaanguka, hawa wanaona biashara yangu inaamuka. Haleluya. Hawa wakiona ukimwi inaua watu, hawa wengine wanaona hata kama inaua sio kwangu, haiwezi ua mimi. Hawa wanaona hata kama uchumi ni mbaya, hawa wengine nao kwa imani wako na jicho la kuona ni mbaya kwa wengine, lakini kwangu uchumi sio mbaya. Oh, haleluya. By faith. Fanya unaona. Watu walio na imani ni kama watu walio na macho ama na jicho. An eye of faith. Ama the eye of faith. Mtu aliye na jicho la imani ni tofauti. Maana anaona vitu tofauti. Hata kama kuna kukwama, yeye anaona hapana, hapa nitapita. Endelea. Faith inakusababisha kuna vitu unakataa. Ah, haleluya. Nimesema ni wachache, wachache kama hapa nimepata watatu, huko nimepata 0, ni sawa. Imani inafanya kuna vitu unavikataa, unasema a. By faith Musa wakati alikuwa grown up. Kwa hivyo faith ni ya watu ambao wamegrow. Watu ambao wamegrow kwa Kristo. Acha niseme hivyo. Kwa uokovu. Nitumie hiyo. Watu wenye wamekuwa kwa uokovu, wakati wamekuwa kwa imani, kuna vitu wanaweza kataa. Ukiona watu wako kwa uokovu na kuna vitu vingine hawawezi kataa, hao bado ni watoto, hawajagrow. Lakini ngoja Musa agrow, akisha grow, mama mwenye alikuwa anaita mama, huyo binti ya Farao anamuita kijana yangu akuje hapa. Lakini ukipata Musa mwenye ameshakuwa, ukikutana Musa mwenye amesha grow, Musa anasema hapana, mimi sio wa binti Farao, mimi sio mtoto wa Farao, mimi sio wa kwa nyumba ya Farao, mimi kuna mahali ambapo nafaa nikuwe, kuna wale ambao nafaa nikuwe na wao. Kwa hivyo by faith when Moses grew up, He refused to be called son of Pharaoh's daughter. Ukiwa na imani mpaka vitu vingine uvikatae. Oh, haleluya. Ukiwa na imani mpaka ukatae kujishirikisha achi hapo ama kuitanishwa na watu wengine, maana tayari umefanya nini? Umekuwa. Imani ni ya watu ambao wako kwa viwango fulani. Imani hii sio ya watoto. Mtoto akiwa na imani anawekwa kwa kiwango cha mtu ambaye amekuwa. Mama akiwa na imani anawekwa kwa kiwango cha mtu ambaye amekuwa. Kijana akiwa na imani anawekwa kwa kiwango cha mtu ambaye amekuwa. Unaweza kuwa an elder lakini wewe ni mtoto, lakini kuna mama anaweza kuwa hapa ni mama lakini yeye ako na imani. He is a grown up. Wakati ume grow up una decide. Wakati ume grow up unaamua. Wakati umekuwa unakuwa na imani na unaamua. Oh, haleluya. Kumbe wakati hauna imani na wewe ni mzee, wewe ni mtoto tu. Haleluya. Kumbe kama una imani na wewe ni elder, wewe ni mtoto tu. Unaweza kuwa una imani, wewe ni mwimbaji, wewe ni mtoto tu. Unaweza kuwa na imani, hauna imani na wewe ni Mama Ruth, wewe ni mtoto tu. Lakini wakati umekuwa na uko na imani, wakati Musa amekuwa akasema hii hapana, akasema hii a, akasema hii a, akasema hii kujichanganya hapana, akasema mimi kuitwa mtoto wa binti ya Farao hapana. Akasema hapana, mimi nachagua afadhali niteseke na hawa watu, maana imani ilimuonyesha mahali anafaa kukua. Imani inaonyesha watu mahali wanafaa kukua. Kama uko na imani utajua mahali penye unastahili kukua. Oh, haleluya. Kama uko na imani utajua mahali grupu ya uzima, hapo ndipo nafaa nikuwe. Sijasema grupu ya uzima kwa kanisa, watu wa uzima ndio nafaa nikuwe pale. Ninafaa niende mahali wanahubiri uzima, ninafaa nikuwe mahali ambapo nitahubiriwa vile ambavyo nitaishi. Haleluya. Musa akaamua hata kama sitakuwa na magari ya State House, afadhali nikose security ya State House, afadhali nikose chakula cha State House. Ah, haleluya. Afadhali nikose mapochopocho ya State House, nihangaike na watu wetu kwa sababu niko na imani. Nihangaike na watu wangu kwa sababu niko na macho ya imani. Ninajua hawa kama wanahangaika saa hii, kule mbele hawataendelea kuhangaika. Ninajua hata kama anahangaika saa hii, kule mbele Bwana atanibariki. Najua kama anahangaika saa hii, huko mbele najua nitakuwa na gari. Wow! Mtu wa imani akitembea anajua hata kama ninatembea sitahongwa nipate gari, sitaenda kwa Illuminati nipate gari. Wacha niteseke na wenzangu, lakini kesho nitabarikiwa. Wacha niteseke na wenzangu, lakini kesho gari nitaendesha. Wacha niteseke na wenzangu, lakini biashara yangu kesho itafaulu. Wacha niteseke na wenzangu, lakini watoto wangu kuna siku watakombolewa. Wacha niteseke na wenzangu, lakini najua boma langu litabadilika. Na sina chakula cha kula, wacha niumie tu, lakini niko na jicho. Jicho la imani halioni hizi mboga, jicho la imani halioni mtama, jicho la imani halioni tu maji, jicho la imani halioni leo, jicho la imani linaona kesho. Mtu aliye na jicho la imani anaona uponyaji, anaona ushindi wenye watapata, anaona baraka zenye zipo kwa ajili yake. Oh, haleluya. Mtu wa imani anajua mahali anastahili kukua kwa wakati gani na saa ngapi na watu gani. Haleluya. Huyo ndiye mtu mzima, anaelewa anafanya. Wakati Musa alipokuwa mtu mzima alikataa.
Yes.
Imani ni ya watu wazima. Haleluya. Na nikisema watu wazima sio umri. Hata mtoto akianza kushika imani. Tumeona watoto miaka 18 wanahubiri. Tumeona wanahubiri wanavuta umati. Maana kuna kipawa na wana imani. Akikwambia hii inawezekana, kuna macho yenye anaona. Amekuwa grown up, amekuwa mtu mzima. Haleluya. Watu wakomae kwa imani. By faith. Moses refused Verse number 24, by faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. To be known. Ukiambia Musa, wewe ni mtoto wa binti ya Farao, anakuambia hapana. Umekosa. Musa imani anajua, akiangalia anaona mimi. Ukiwa na faith unaona mimi si hapa. Mtu mwenye ako na imani, jicho linamuonyesha hata kama anakula mzuri, hata kama nimepewa ghorofa, hata kama hapa si kwetu, hapa sitoshani na hapa, maana kuna jicho limemfunulia mahali penye anafaa. Mtu wa imani anajua mahali anafaa kukua, anajua group yenye anafaa kuwe nayo, anatembea nayo, anajua. Anajua group yenye anafaa kukaa nayo, anajua. Ukiona anakaa na hawa faith, anajua niko kwetu, niko na watu wangu, niko na wewe. Hata kama unateseka, wewe ni wa kwetu, maana macho imenionyesha wewe ni wa kwetu. Tutakaa tu na wewe hapa, tutakunywa uji tukiwa na wewe kuliko kula chapati na watu wasio wa kwetu. Hallelujah. When he had grown up. Endelea, tunasoma mpaka hicho.
He chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the pleasures of sin for a short time.
Haya, Kiswahili.